Hakuna watu waoga wa kuishi peke yao kama wanaume. We safiri tu uone simu utakazoulizwa. Vipi hali? Unaendeleaje mke wangu? Sasa unarudi lini? Nani anakaa kwao muda wote huu? Kuna watu waliohojiwa, wanaume waliohojiwa watoe experience zao wake zao wakisafiri. Asema lo, mke wangu alisafiri. Nikabeba begi nikasema ngoja tu nami niende huku kwa mama mkwe, wote sisi ni watoto wake. Mwingine akasema si bora wewe. Mimi mke wangu alisafiri akaenda kikazi sijui wapi. Nilikuwa nampigia kila siku. Asema alivyokuwa anakuja, nilijipa kazi pale ndani. Jamani, nilifanya usafi mimi. Kumbe ndio hivi mnavyojisikiaga wanawake mkifanya usafi. Nisameheni. Asema nilideki mimi. Asema nilichukua hadi vile vitambaa nikafunika glasi. Yaani kwamba kuna vitambaa vya makochi. Sasa akapanga glasi zote mezani akazifunika na vitambaa. Yaani kupendeze mke wake asiondoke tena. Labda akiwa bachelor, lakini akiwa ameoa mke wake akaondoka, ni huzuni.